Naam, uhari gani mtazamaji wa Dar24, bila shaka ubuheri wa afya, kumekucha vizuri kabisa. Leo ni Alhamis ya Julai 9 mwaka huu 2020. Karibu, hii ni Dar24 Magazeti. Jina langu ni Mercy Mbayo. Utafahamu ni habari gani ambazo zimepewa uzito katika magazeti yetu fikia studio kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Nipo na Kopa Fasta mahususi kwako wewe mfanyabiashara. Unaweza ukakuza biashara yako ukiwa na Kopa Fasta. Unaweza ukakopa hadi shilingi milioni 5 muda wowote utakaohitaji ukiwa na simu yako kiganjani mwako. Wapigie 074 202 47 47 upate maelekezo namna gani unaweza ukaanza kunufaika na Kopa Fasta. Wao wanakuambia tukue pamoja kiuchumi. Kigezo nambari 1, uwe ni Mtanzania na uwe na kitambulisho cha utaifa kile cha NIDA. Kabla tujaanza magazeti yetu siku ya leo, ni kukumbushe tu maonyesho ya Sabasaba ya 44 bado yanaendelea hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Nyerere. Sasa ukipata nafasi ya kutembelea pale muda wowote, maana yanafungwa hadi saa 12 jioni, usisite kutembelea banda la Wizara ya Fedha. Utakutana na wataalamu wa kusimamia sekta ya ununuzi na ugavi PSPTB, watakupa maelekezo namna gani unaweza ukajisajili au ukasajili kampuni yako kufanya manunuzi na ugavi, lakini unawezaje kufanya mitihani na unawezaje kulipa madeni. Wataalamu hao watakuelekeza zaidi. Hali kadhalika utakutana na wataalamu kutoka chuo cha TIA, watakupa mwongozo unawezaje kujiunga na chuo hicho kwa mwaka wa masomo 2020 2021, lakini ni kozi gani ambazo wanazitoa wao. Kwa wewe ambaye umechaguliwa na NACTE kujiunga na chuo hicho kwa mwaka huu wa masomo na bado haujathibitisha, utapata maelekezo pale. Tembelea banda la Wizara ya Fedha. Mwananchi ndo gazeti ambayo linatufungulia Dar24 magazeti. Habari ambayo imepa uzito wanasema ni tuhuma za rushwa na rafu vita ya ubunge, baadhi wakutwa wakilisha chakula wafuasi nyumbani, mwingine atuhumu wajumbe wa mkutano wa uteuzi kuwekwa mfukoni. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 4. Sambamba na hiyo, Nyalandu na katiba mpya, Mwanaliela na mambo 8 ni wagombea nafasi ya urais CHADEMA hapa, na inawaonyesha habari picha wakiwa wanachukua fomu. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Maajabu ya kikongwe aliyefikisha miaka 120, kuna maajabu gani? Utafahamu katika ukurasa wa 3, na amefanikiwa vipi kufikisha miaka yote hiyo, utafahamu zaidi. Jipatie nakala yako Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine, panga wagombea urais CCM kuanza leo, ni katika ukurasa wa 2. Sambamba na hiyo, Bashiru ataja siri watia nia wengi CCM, utaifahamu katika ukurasa wa 6. Na kuelekea uchaguzi mkuu, nani ni nani uchaguzi wa rais Zanzibar, utaendelea kuwafahamu wagombea katika ukurasa wa 8. Mwananchi kwa Alhamisi ya leo, usite kupata nakala yako. Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema Bashiru afunguka uraisi wa Zanzibar, kazungumza nini? Utafahamu katika ukurasa wa 2. Lakini makada wawili CHADEMA wachukua fomu za uraisi, utawafahamu katika ukurasa wa 2 pia. Na DC ajitoa mbio za ubunge na Nassari achukua kadi CCM ni katika ukurasa wa 3. Kuelekea uchaguzi mkuu, hayo mambo yanajiri mapya kila siku. NEC sasa yaanika waangalizi uchaguzi, utawafahamu katika ukurasa wa 3. Na upande wa michezo, Simba heshima shangwe za tawala, utafahamu katika ukurasa wa 24. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, usisite kupata nakala yako. Mtanzania Fikra Kinifu anasema Bashiru atoa neno mgombea urais Zanzibar, kazungumza nini? Utafahamu katika ukurasa wa 4. Na Nyalandu awa wanne kuchukua fomu ya urais CHADEMA, utafahamu katika ukurasa wa 4 pia. Nassari amesema nimehamia CCM sababu Magufuli amerudisha mashamba, utafahamu katika ukurasa wa 2. Na habari picha inaonyesha hapa mwanafunzi wa shule ya sekondari Jangwani Chekeni Salum akiandika kwa kutumia mguu wakati wa kukabidhi vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum jijini Dar es Salaam juzi. Mwanafunzi huyo alikabidhiwa na serikali kompyuta mpakato aliyoiomba kutokana na changamoto aliyonayo ambayo wakati mwingine husababisha mguu kufa ganzi wakati wa kuandika. Jipatie nakala yako Mtanzania Fikra Yakinifu kwa Alhamisi ya leo, utafahamu zaidi kwa undani wa habari hizi na nyingine ambazo zimejitokeza katika kurasa za ndani. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wameandika CCM yaongeza vipaumbele uchumi wa kati, Kamati kuu kukutana leo kupitisha wagombea urais Zanzibar, ni katika ukurasa wa pili. Yametimia nishati, ni yepi yaliyotimia utafahamu katika ukurasa wa pili pia. Lakini Jobu Lusinde kuzikwa kesho, ni habari katika ukurasa wa tatu. Mwenyeji wa waombolezaji 380 manusura wa sumu achinjwa. Nini kimejiri utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4, habari ya kuhuzunisha hiyo. Lakini Nassari na Kambalo wahamia CCM ni habari katika ukurasa wa pili. Majira, gazeti huru la kila siku, wameandika Joshua Nassari atimka CHADEMA ajiunga CCM, utafahamu katika ukurasa wa 4. Lakini mfanyabiashara aliyekutwa na kobe atozwa 500,000, ni habari katika ukurasa wa 4 pia. Nyalandu achukua fomu kuwania urais CHADEMA ni katika ukurasa wa 5, na madudu yabainika ujenzi wa hospitali ya wilaya. Wilaya gani utafahamu katika ukurasa wa 3. Rita yapunguza gharama za vyeti vya kuzaliwa ni habari katika ukurasa wa 8. Tutafufua vyuo na vituo vya utafiti wa kilimo amesema Majaliwa, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Na baada ya kukabidhiwa kombe, Simba sasa wageukia shirikisho, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 24. Majira, gazeti huru la kila siku, jipatie nakala yako kwa siku ya leo. Uhuru ukweli daima wameandika Dr. Bashiru ataja sababu 6 za ushindi wa kishindo CCM, utafahamu katika ukurasa wa 3. Lakini pigo lingine zito la tua CHADEMA, Joshua Nassari na Kuambalo wajiunga CCM ni habari katika ukurasa wa 3. Dr. Shein kuzindua kiwanja cha ndege Karume kabla ya kustaafu ni katika ukurasa wa 10, na kituo cha uwekezaji cha sajili miradi mipya 1312 ya bilioni 20, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 5. Mkemia mkuu apokea sampuli 200 za dawa asili za COVID-19, utafahamu katika ukurasa wa 6. Na PM Majaliwa awahakikishia wananchi usafiri bora majini ni habari katika ukurasa wa 5, waziri mkuu huyo. Mwanafunzi afariki ghafla baada ya kumaliza mtihani kidato cha 6. Habari ya kuhuzunisha hii imetokea wapi? Utafahamu katika ukurasa wa 6. Uhuru kweli daima, usisite kupata nakala yako kwa siku ya leo. Na ndio nao tuhitimishia Dar24 magazeti. Shukrani sana kwa kuwa unaendelea kutufuatilia hasa kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunapatikana at Dar24 News. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe channel yetu hii ya YouTube at Dar24. Jina langu ni Mercy Mbaya, sina la ziada kwa siku ya leo, nikutakia wakati mwema.